Ni Takorumba zile Babas na hii ni Mahakama ya Wananchi mwaka 2020, muonekano na mawazo mapya kabisa. Wananchi wanapewa nafasi ya kutoa maoni kwenye kile ambacho kimekuwa kikitokea siku zote katika jamii yetu ya kila siku. Na leo hii wale wasanii ambao siku zote wamekuwa wakitazamwa kwa kazi zao za sanaa wanahukumiwa hapa, ni Stamina pamoja na Mabeste, kuelezea kile ambacho kimetokea ndani ya vyumba vyao, ndani ya familia zao, ndani ya ndoa zao baada ya kuvunjika au kutengana. Je, ni sahihi au ni ushamba uliopitiliza kama sio upendo wenye uchungu ndani yake? Wapo watu wengi sana wana hip hop ambao wanapita kwenye zama hizo. Mr. Two pamoja na mwenza wake ambao walizaa naye pia haikuwa ndoa lakini na wenyewe pia waliwahi kutengana. Niko na dadas ambao wao wanakuwa sehemu ya Mahakama ya Wananchi kwa siku ya leo. Tatizo ni nini? Wana hip hop wanafeli wapi? Tukianza na Furaha Amadi.
Mapenzi hayana mwana hip hop, mapenzi hayana bongo flava, mapenzi hayana gospel. Hata ukiangalia historia ya waimbaji wa gospel wengi wameachwa na wake zao. Umeona eh? Kwa mapenzi hayana mwana hip hop. Mapenzi, yani mapenzi sijui nizungumzaje. Lakini kwamba sio kama wana hip hop wanakosea sana, hapana. Sio kwamba ni wakosaji, ni hali tu ambao wanakutana nayo. Unajua wana hip hop wanakuwa na confidence sana eh? Kwa hiyo inawezekana zile confidence zao ndo zinawaponza sasa, wanaziingiza mpaka kwenye ndoa. Wanasahau kwamba ukiwa kwenye ndoa unatakiwa uwe kama mume, sio tena mwana hip hop. Inawezekana ndo chanzo labda cha ndoa zao kwa katika utata ambao tunauona.
Ulivyomsikiliza Stamina wakati anahojiwa kwenye vituo tofauti tofauti vya habari, kikubwa ambacho alikuwa anakilalamikia kwa mchumba wake ambaye ni mke wake sasa wa ndoa kilikuwa ni nini?
Kikubwa alichokuwa nakilalamikia ni kwamba alioa mapema, kwamba hakujua aliyekuwa anamuoa ni nani. Yani kwamba walikaa kwenye uhusiano mwaka mmoja, lakini kumbe ule mwaka haukutosha kuwa kwenye mahusiano. Kwamba yani hakumjua yule aliyekuwa anamuoa, ndio kitu ambacho anakilalamikia sana, kwamba hakumjua. Laiti angemjua inawezekana asingeingia kwenye ndoa.
Jennifer, unahisi Stamina alitakiwa akae muda gani na mtu aliyemuoa ili ifikie hatua ya kumfanya kuwa mke?
Kwenye swala zima la kukaa na mtu kwenye mahusiano inategemea. Kuna watu wanakutana tu kwa muda mfupi na wanaelewana, wanaoana. Lakini sasa inategemea na tabia ya mtu. Unajua tabia ya mtu ni kama ngozi. Na kama mtu ndo tabia yake na hataki, hayuko tayari kubadilika, it's very hard mtu kubadilika tu yani kwa haraka kama ndo tabia yake. So kukaa muda mrefu ama kukaa muda mfupi kwenye uchumba ama kwenye mahusiano, I don't think kama ni main reason. Yeah, kikubwa tu ni kwamba yani ni wewe umejiandaje. Let's say yule mwanamke hata kama alikuwa na tabia zake, kwa sababu kila mtu ana mapungufu, Stamina ana mapungufu, mke ana mapungufu, right? Kwa hiyo kama ilikuwa ni mwanamke anaamua hapa sasa hivi mimi nataka niolewe, I'm sure angeacha mambo yake yote makando kando yake, angestick na ndoa yake.
Kuna uwezekano wanaimba mziki wa Bongo Flava wao zahama zao hazijafikia hatua hiyo ya kuja hadharani na kulalamika. Wao wamekuwa wakilalamikiwa zaidi. Diamond Platnumz ameonekana anawanyosha sana dada zetu, lakini Rayvanny pia pale juzi tumeona mke wake ndo ametoka kulalamika, lakini yeye hajalalamika. Hii ina tafsiri vipi kwamba wao wanaweza sana
Yani
kuwaumiza nyinyi au wao waliokuwa nao kwenye mahusiano ni dhaifu kuliko nyinyi ambao tunaona ni kama majasiri ambao mliingia kwenye ndoa hamlalamiki, wanalalamika ni wanaume?
no. Yani sitaki kuamini kwamba eti kwamba kwa sababu Diamond anawanyosha wadada, ndio tunaona wadada wanamlilia sana. Umeona Rayvanny mwanamke wake tumekuwa tukimuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamlalamikia na bado anampenda mume wake, lakini mume wake hana habari. Si ndio? Sio kwamba wao labda ni kwamba R&B labda wao ndo wajanja. No, ni hali tu ambayo inatokea kwenye mahusiano yoyote. Kwamba leo Korumba au mimi na Jeni hapa, mimi naweza nikawa niko kwenye mahusiano, Jeni akawa kwenye mahusiano, mimi niko kwenye mahusiano, lakini zikatokea tu hivyo. Lakini wote ukiangalia labda mbona wote tunafanya kazi moja, kwa nini Jeni aachike au mimi niachike, Jeni asiachike? Kwa hata hiyo kwamba ni R&B wanajua kuwanyoosha. Hapana.
Yeah.
Furaha, kuna uwezekano tunawachukia sana mke wa Mabeste na mke wa Stamina kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunawasikia hawa wawili, japo mke wa Mabeste kidogo tumemsikia. Unahisi tunastahili kuhukumu upande wa pili kabla tujausikiliza vizuri?
Hapana. Yaani kumhukumu mke wa Stamina tunakosea. Tunakosea sana kwa sababu kumbuka mke wa Stamina hajahojiwa na chombo chochote cha habari, haja tweet popote, hajaandika post yoyote kuhusiana na hichi ambacho mume wake amekuwa akikizungumzia.
Sawa, kwa hiyo tunakuwa tunakosea. Hata kama nimesikiliza interview ya mke aliyokuwa mke wa Mabeste, kuna yaani ukimsikiliza kuna vitu huwa alikuwa anaviongea, lakini alikuwa anaviongea kwa uficho. Yaani anatamani kwamba kuna vitu, yaani inawezekana kwenye ndoa, walivyokuwa kwenye ndoa, inawezekana hata Mabeste naye alikuwa na mapungufu yake.
Kwa nini unasema tusiwahukumu?
Msiwahukumu kwa sababu hamjui behind the scene. Yaani hamjui behind the scene kwamba kwa nyuma ya pazia kuna nini. Stamina analalamika sana kuhusu mke wake, mpaka nyimbo katoa. But mimi kiukweli mimi baada ya kuona ile nyimbo ya Stamina kwanza nikasema hivi Stamina kweli amemwimba mke wake, yani msanii wa hip hop ambaye tunamtrust, alafu ni mkaka fulani ambaye mimi binafsi wakati wa wasanii ambao na respect ni yeye. Nikasema, sasa imekuwaje amekuwa Mswahili kiasi gani mpaka ana rap anamtaja mke wake hata kama amecheat. Stamina ajiulize, aje kumcheat mke wake? Mke wake akajua akazungumza akaisha. Ajue kufanya chochote kibaya kwa mke wake, mke wake akajua akanyamaza. Sawa, labda ni usanii, labda unataka hivyo, lakini swala la kuhukumu moja kwa moja si sahihi kama ambavyo nimesema, kwa sababu hatujasikiliza upande wa pili. Lakini pia Korumba, nikwambie kitu kimoja. Wanawake tuna tabia moja. Tuna tabia ya kukaga na vitu. Si mume wangu siwezi kumtolea siri amenicheat, nimekuta message au nimemkuta na mwanamke au nimekuta hali yoyote hii kabisa mume wangu amenicheat. Tuna tabia ya kuchukulia kawaida kwa sababu imezoeleka hivyo kwamba mwanamke ni mtu ambaye hata mke wangu akijua na cheat atanisamee tu. Yaani tumeshazoeleka hivyo. Kwa sasa labda kwa mwanaume ikitokea kwake lazima iume, yani lazima iume, na mpaka mwanamke ukiona anafikia hatua ya kufanya kitu kama hicho, yaani ukiona mwanamke mke anamcheat mume wake, ujue njia alitengeneza mume. Kwa Stamina najiangalia alijikwaa wapi.
Kwa Stamina anadai pia neno kibamia kuna wakati aliwahi kulitamka. Hivi nyinyi kibamia wasichana huwa mnakipima vipi? Yaani kuna vipimo gani vinaonyesha hii ni kibamia, hii sio kibamia?
Kuna ukweli, tuzungumze tu kwamba sio kibamia, sio kibamia, ila mimi ninachofahamu siamini sana katika kwa mimi
Kipimo chenu kikoje? Yaani kwamba akisikia labda
kipimo kiko hivi.
Unaona tu. Yeah, si lakini sio kwani kuna kupima useme unapima na rula au nini? Kinaonekana tu ukiangalia hivyo unaona.
So wakati hadi wako kwenye mahusiano kama ilikuwa kinaonekana, sipo vinaonekana, kwa nini sasa wakati wa ndoa ndio kionekane hichi ni tatizo?
Okay. Subiri sasa nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi tunakuwa hatukijui. Swala la kibamia hiyo ni misemo tu ipo, watu wanazungumza hivyo. Ni iko hivi kwamba Stamina au wanaume mnapokuwa kwenye mahusiano huaga mna tabia ya kujisahau. Yaani mkianza mahusiano yenu mnapoanza, mnakuwa mnafanya kila kitu, yani kila kitu unamridhisha. Unajua hata kwenye mapenzi makashikashi yanakuwa mengi pale, unahakikisha mpenzi wako ameridhika, unajua Yaani unahakikisha maandalizi, unampa maandalizi mpenzi wako mazuri, unahakikisha kabisa ameridhika. Hata mnapokuwa kwenye tendo lile unahakikisha kweli hapa mpenzi wangu ameridhika. Sasa mnapoingia kwenye ndoa unamchukulia mpenzi wako kawaida. Hapo ndio ambapo mnafeli wanaume wengi. Yaani mnapoingia kwenye ndoa unajua huyu si wa kwangu.
Hivi mnapozungumzia kuridhika huwa mpo kwenye engo gani? Kwamba mtu akununulie nguo au sababishe umekula, akupeleke saluni au ni nini?
No. Hapana, kuridhika kwa mwanamke inategemea, lakini sio kwamba labda mpaka umnunulie nguo, umpe hela ndo mwanamke aridhike. No, jinsi ambavyo unamtreat. Tufanye tu mfano, unakuta uko kwenye mahusiano, mpenzi wako ulikuwa unamtekea, hello baby, where you are, umekula, unahakikisha amelala sehemu salama, unahakikisha akipata tatizo unampeleka hospitali, unahakikisha hata mkienda kufanya lile tendo. Sasa naona hapo ndo unapataka. Mkienda kufanya lile tendo, unahakikisha akitoka hapa amefurahia. Si ndio? Unahakikisha kabisa kwamba mpenzi wangu hapa ameenjoy.
Kwa mablaza hiyo sehemu inaonekana kuwa ile iko na shida.
Mkishaingia kwenye ndoa mnajisahau. Yaani mkishaingia kwenye ndoa mnajisahau, yaani unajiachia.
Yaani mnapokuwa wapenzi kawaida, yale uliokuwa unamfanyia ukiwa wapenzi, wengi waga hawaendelei nayo wanapokuwa kwenye ndoa.
Hawa wanawake tumeona mfano wa mabesti ajenda mbali kaenda kwa rafiki yake wa karibu. Tafsiri yake ni nini? Kwamba rafiki yake yeye ni bora kuliko yeye?
Okay. Kwanza kabisa, speaking of mke wa Mabeste, tukiweka emotions aside, tuongee tu ile in reality kabisa, what she did sio kitu ambacho ni kizuri sana kuongea. Kwanza kuanzia kuongea ile interview yake mimi nilisikiliza vizuri kabisa. Yaani nilisikiliza vizuri, kwa hiyo alichokiongea na aliyoyafanya pia, kama ni kweli alienda kudate na rafiki wa Mabeste, kwa kweli hicho ni kitu kibaya. Japo aliongea kwa uchungu kiasi kwamba Kama mtu una emotions unaweza kumuonea huruma, lakini kiukweli kwa mambo aliyoongea hakupaswa, kwa sababu yeye mwenyewe aliongea kauli kwamba ndugu walikuwa hawampendi, ndugu wa mume kwenye harusi watu 15. Kwa hiyo hata ndugu zake wenyewe walikuwa hawajaja. Tukija kwenye reality kabisa, pia labda na yeye alikuwa na matatizo. Japo siwezi kumjaji sana yeye au nikamjaji sana mabeste, no, lakini kwa according to interview zao, according kwa interview yake mwenyewe, according to mabestes interview, kiukweli kuna kitu hapo nimekiona kwamba ana matatizo. Kitendo tu cha kwenda kutembea na rafiki, unajua hata mfano mimi na Furaha hapa, we are friends. Iko siku labda yeye ana ex wake, yani labda hata hapo alipo ana ex wake, siwezi kudate na ex wake.
According to Hakimu Furaha, yeye hapo amemkuta na hatia mke wa mabeste. Wewe mke wa mabeste na watu wote wana break up kwenye ndoa na kujikuta wanaingia kwenye mahusiano na marafiki wa karibu wa watu walioachana nao. Je, wako sahihi?
Wote wana makosa. Yaani rafiki yake mabesti ana makosa, lakini mwanamke pia ana makosa. Tusimlaumu tu yule mwanamke. Wote wawili wana makosa kwa sababu wote wamechitiana. Wewe amemchiti mume, wewe kamchiti rafiki yake, mshikaji wake. Lakini chanzo ukiangalia ni nini hapo? Kupeana nafasi. Yaani kupeana nafasi, yani Korumba una mke wako, alafu una mshikaji wako, yani ambaye ndo ukigombana na mke wako anampiga simu, Shem, Korumba kanifanya hivi. Ile inapelekea sana, na tumesikia tu hayo kwa sababu ni wasanii, lakini kwenye maisha ya kawaida mambo kama hayo yapo na yanatokea sana. Mtu ana date na shemeji yake sababu alikuwa ananifariji, yule kaka ana roho nzuri, alikuwa ananijali, nikimwambia mume wangu anitumie hela, hanitumii, mume wangu nina shida hanisaidii, lakini Shem alikuwa ananitake care. Kwa hiyo mimi nikajikuta nime in love na Shem. Mambo kama hayo yapo, but ni mbaya, lakini yapo. Na ni kwa nini?
Furaha, unatamani siku moja usikie kauli ya mke wa Stamina?
Mimi natamani anyamaze. Kwa sababu kama ni mwanamke anayejielewa, yule alikuwa ni mke. Na kama ambavyo na Stamina mwenyewe amesema kwenye interview zake, tumemsikia akiwa anasema kwamba ile ni ndoa imefungwa kanisani, kuvunjika si rahisi. Yaani kuvunjika ile kuvunjika vunjika serious imevunjika hivi ambavyo tunajua kwenye mitandao ya kijamii kwenye nini, lakini wale bado ni mke na mume. Kwenye swala la talaka ni gumu kanisani, si ndio? Yule ni mke, asteti tu kama mwanamke pamoja na yote. Mwanamke ambaye hata kama ndio kuna mengine amesemwa ni ya kweli, kuna mengine amesemwa ni ya uongo, mimi natamani aendelee kunyamaza kimya kuliko kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii au kufanya interview, kuzungumza kwenye media. Sidhani kama itakuwa ni vizuri.
Kwa nini wakati labda akikaa kimya anaweza akatafsiriwa kwamba amekubaliana na kile ambacho labda yeye ndo anajua ukweli, labda tofauti na vile ambavyo watu wameambiwa?
Nilisikiza interview ya Roma akisema kwamba ndoa yao imevunjika sasa hivi inakaribia mwaka, kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana ndoa yao imevunjika. Kwa hii ni Januari. Kwa yani wanakaribia mwaka ndoa imevunjika. Walinyamaza, mwanamke pia alinyamaza, Stamina alinyamaza, si ndio? Lakini juzi ndo kaona atoe nyimbo kwa ajili ya kumsema. Kama mwanamke aliweza kunyamaza, na inawezekana hata huko labda behind the scene sisi ndo tulikuwa hatufahamu kwamba Stamina na mke wake wameachana, lakini inawezekana kuna watu walikuwa wanafahamu, watu wa karibu walikuwa wanafahamu, kina Roma labda watu wasanii walikuwa wanafahamu kwamba huyu Stamina hayuko na mke wake, sisi ndo tulikuwa hatujui, si ndio? Kama waliweza kunyamaza kwa kipindi chote hicho karibia mwaka mzima, kwa nini azungumze nyimbo tu moja imkoseshe heshima au ianze kumtafsiri? Kwa sababu atakavyoongea, kumbuka kila mtu atazungumza kivyake. Kama hapa tunamsikia Stamina ameimba, kuna ambao wanamsifia, kuna ambao wanamkosoa. Kwa hata yule mwanamke atakapojibu ile interview, kuna ambao watamjibu it's okay, watamsifia, kuna ambao watamkosoa. Kwa kulikoni yote hayo yatokee, ni bora anyamaze.
Na tafsiri yake ni nini sasa kama mwaka mzima watu walikuwa wame break up, wametengana kwa sababu ndoa haijavunjwa, alafu hawajarudiana ndani ya mwaka mmoja, Stamina anakuja anatoa nyimbo, nani amefeli? Nani ameshindwa kuitendea haki hii ndoa? Mchungaji ambaye ni baba wa kiroho wa hawa wanandoa, au mabest man wale wanasema wadhamini wa ndoa, au wazazi?
Kina Roma. Kuna vitu vingine hata wazazi kuingilia inakuwa ni, yani hata wazazi wakiingilia, kwa sababu kama umewasikiliza wamesema kwamba kesi ilikuwa yani washaitwa sana kwenye masuala hayo ya usuluhishi, lakini ikashindikana. Kwamba ni wazazi au sijui wazee wa kanisa au mabesti man hawana kosa lolote. Kosa ni la kwao wenyewe. Tatizo Stamina watu watamlaumu na tutaendelea kumlaumu kwa sababu anaonekana alikuwa na maumivu mengi.
Yani yule alikuwa amebeba kitu rohoni. Kupitia ile nyimbo ndo yani amefunguka, kwa sababu hata ile nyimbo ukimsikiliza Stamina aimbi, yani just kama anaongea, yani anaongea alafu ana uchungu kwamba wakati mwingine watafanya watu tuogope kuingia kwenye relation na wasanii. Watafanya watu tuogope kuingia sio kwenye relation tu, hata kwenye ndoa na wasanii, kwa sababu utawaza mimi leo nikioana na msanii tukiachana ataniimba. Umeona? Au labda kama nina mapungufu nitakuwa nimemfanyia kosa, ataenda atanitoa, atangaza yale mapungufu yangu kwenye nyimbo kwamba mke Furaha nimeachana naye amenicheat kwa sababu amenicheat, au nimeachana naye Furaha kwa sababu ni kikojozi kitandani, nimeachana naye kwa sababu tuko tunaogopa kuingia kwenye mahusiano.
Kati ya hayo matatu uliyoyataja, yapi yanakuhusu sana?
Hamna hata moja.
Haya bana, jamani, hii ilikuwa ni Mahakama ya Wananchi na hawa ndio walikuwa mahakimu wangu Furaha pamoja na Jennifer. Na wewe pia unaweza kuwa sehemu ya Mahakama ya Wananchi hapo. Comment kistaarabu. Je, kinachofanywa na hawa wasanii wawili wote wako sahihi? Ni upendo uliopitiliza au ni ushamba tu?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.